Wa Rais John Magufuli umetolewa leo kupitia kwa mkuu wa mkoa wa Mbeya Albert Chalamila ambaye ametembelea eneo la uwekezaji wa aliyekuwa mbunge wa jimbo la Mbeya mjini Joseph Mbilinyi almaarufu Sugu na kusema kuwa eneo hilo linafaa kwa uwekezaji na kuomba Watanzania kupuuza habari za mtandaoni kwamba litavunjwa kwa sababu lilijengwa eneo la chanzo cha maji.
Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Pombe Magufuli amenituma nije nikueleze kwamba hakuna mtu yoyote kuja kugusa na kusema anabomoa hoteli hii, kwa sababu huyu ni mwekezaji kama walivyo wawekezaji wengine, na ikiwezekana amedai kama tuna viwanja vingine upande huu wa Uzunguni, basi moja ya watu wanaotakiwa kufaidika navyo ni pamoja na Sugu ambaye amekushaanza kuwekeza hapa. Kwa hiyo yeye mara nyingi amekuwa akisikiza taarifa za habari na amekuwa akiangalia pia mitandao ya kijamii, kwa aliona kuna hizo story za kisiasa. Kwa amenituma nije nikueleze kwamba na sisi wenyewe watendaji ametuonya kwamba kama kulikuwa kuna watendaji chini yetu waliokuwa na mawazo hayo ama kisiasa kwa ajili ya kuvuruga utaratibu wa mlolongo wa kibiashara katika hoteli hii.
Kwa upande wake mbunge mstaafu wa jimbo la Mbeya mjini Joseph Mbilinyi Sugu ameiomba serikali kuendelea kutengeneza mazingira bora kwa ajili ya uwekezaji.
Ujumbe uliobebwa kwenye hizo salamu utasaidia kuleta confidence hata kwa wafanyabiashara wengine nchi nzima, isiwe tu kwa hapa. Lakini tunashukuru sana, nashukuru kwa confidence uliyoileta, nashukuru kwa clarifications, majibu ulioitoa kwa baadhi ya myths, maneno maneno yanayotokea. Tuko tayari kuendelea kuinvest kwa sababu kama kuna wakati tunaanza kuzungumza na watu mpaka kwenda kuinvest sijui wapi wapi.
Nao baadhi ya wakazi wa jiji la Mbeya wametoa maoni yao kuhusiana na hatua hiyo ya serikali ya kusitisha uvunjaji wa hoteli.
Eneo kama lile pale watu tunaenda tunapumzika, serikali inapata mapato na vitu kama hivyo hapo. Kwa kama kuvunja kiukweli ilikuwa binafsi nisingeona kama limekaa sawa, sababu uwekezaji kama ule unawekwa mpaka unasimama afu mtu anakuja kusema uvunje, na maana mwanzo watu hawakuweza kuona kama kuna chanzo cha maji au tatizo lolote. Ni story tu za mtaani. Binafsi naipongeza pia serikali kwa kuliona hilo na kututoa wasiwasi wote wana Mbeya tu.
Tunaipongeza serikali kwanza kwa kuendelea uwekezaji wake uendelee kuwa pale pale, na vile vile ni sehemu nzuri, sema ni mambo ya mitandaoni na mambo ya kisiasa tu, kwamba watu wanatuletea mivurugano wananchi na serikali.